Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala Rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa sallama tasliman kathira. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana innaka ala kulli shay'in alim. Amma ba'du, ndugu watazamaji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, tuna furaha kuwakaribisha tena katika mfululizo wa maelezo yanayohusiana na mfungo wa mwezi wa Ramadhani. Ikiwa tupo katika kumaliza mwezi wa Ramadhani, ni uzuri mtu kujua ibada ambayo inatekelezwa baada ya mfungo wa mwezi wa Ramadhani, nayo ni ibada ya sita min Shawwal, au kufunga siku sita katika mwezi wa Shawwal ambao unakuja baada ya Ramadhani. Hikma ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kutuwekea hii sunna iliyopendekezwa na sheria ya kufunga siku sita katika mwezi wa Shawwal ni kwa sababu mwanadamu katika maisha yake ameumbwa kwa yeye ni dhaifu, vile vile anateleza na kusahau, na pengine akafuata matamanio yake ya kibinafsi akafanya baadhi ya mambo ambayo alikosea, baadhi ya mambo ambayo amekatazwa na sheria. Ili apate msamaha na kutoka katika mwezi wa Ramadhani akiwa amesamehewa dhambi zake, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama akatuhimiza kufunga siku sita, na akasema yoyote ambaye atafunga hizi siku sita basi ni kama amefunga mwaka mzima. Maana yake kila siku moja ni malipo ya siku 10, na mpaka utakapofika siku sita itakuwa ni kama umefunga mwaka mzima. Hii itatupa nafasi ya kusema kuwa katika kila ibada, kama ni swala, kuna kablia na baadia, na vile vile katika umra au katika haji, ukishamaliza haji kuna umra ya kuaga na umra ya al-ifadha. Basi vile vile katika ibada ya asawm ikawekwa ibada ya kufunga sita min Shawwal kama baadia katika swala, na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema zile baadia katika swala za sunna huwa ni zenye kuondoa na kufuta madhambi ambayo au makosa ambayo na kughafilika kwa mwanadamu katika swala ya faradhi, ikawa ile swala ya faradhi ni yenye kukamilishwa na ibada ya sunna ya baadia. Basi vile vile ibada ya saumu ya faradhi inakamilishwa na ibada ya kufunga sita min Shawwal. Akasema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, man sama ramadhana thumma atba'ahu sita min Shawwal kaannama sama ad-dahr, yani mwenye kufunga mwezi wa Ramadhan kisha baada yake akafuatiliza sita, anakuwa ni kama amefunga mwaka mzima. Lakini hapa kuna masala lazima tuyafahamu bila kuingia katika ikhtilaf, kwa sababu dini ya Uislamu ni dini pana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Ghafurur Rahim. Inapendekezwa mtu baada ya kumaliza kuswali salatul Idi, ni haramu kufunga siku ya Idi, na inafahamika kuwa ikiwa unataka kufunga somu ya sita ya Shawwal uanze siku ya pili baada ya Idi, kwa sababu ni haramu mtu kufunga Idi. Vile vile tunaweza tukafahamu kuwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliposema Sita min Shawwal. Ina maana kuwa kuanzia tarehe 2 mpaka tarehe 29 au tarehe 30, basi utaweza kufunga sita katika siku za Shawwal. Vile vile inaweza kufahamika kuwa je, hizi sita za Shawwal ni lazima mtu kuzifuatiliza 1, 2, 3, 4, 5, 6? Ikiwa ataweza kufanya hivyo basi ni uzuri zaidi, na ikiwa hawezi anaweza akafunga tatu mwanzo, tatu katikati na tatu mwisho, ikawa sita min Shawwal. Almuhimu ni kuwa sunna ni mtu kufunga siku sita. Akiweza kuzifuatanisha alhamdulillah, hakuweza anaweza kuchagua siku yoyote katika siku za Shawwal na akafunga na somo yake inafaa. Vile vile kuna tambihi muhimu, nao ni kuwa ikiwa mtu anadaiwa katika mwezi wa Ramadhani kwa kuwa yeye alikula kwa sababu ya ugonjwa au kwa safari au mwanamke katika hali ya hedhi au nifasi, je, yafaa kwake yeye kufunga sita au kwanza lazima alipe? Vile vile amri jambo hili ni pana na ni zuri kama tutakavyofafanua. Ufafanuzi wa kwanza ni kuwa yafaa mtu kuweza kufunga saumu ya sita kisha baada yake akalipa mwezi wa Ramadhani. Yaani mtu lau atafunga sita na ilhali anadaiwa mwezi wa Ramadhani, basi yeye hakuna ubaya wote ikiwa atafunga mwezi wa Shawwal kisha alipe saumu ya Ramadhani. Lakini kauli ambayo inapendekeza zaidi na ni mzuri zaidi ni hii kauli ambayo inasema inafaa na ni uzuri na kuchukua katika hali ya tahadhari, kwa sababu huenda mtu kabla hajafika Shaabani ya mwaka ujao akawa ni mwenye kufariki na akafariki na ilhali yeye ana deni la mwezi wa Ramadhani. Basi ni uzuri zaidi kwanza, kabla hujafunga saumu ya sita, uzuri ufunge mwezi wa Ramadhan ulipe lile deni, kisha baada yake utakuwa ni mwenye kulipa au kufunga saumu za Shawwal. Kwa hivyo amri hii au mwongozo huu ni kuwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam pamoja na maulama wameelezea aina mbili, uzuri na linalofaa. Linalofaa ni unaweza ukafunga sita kisha baada yake ukalipa faradhi. Uzuri ni mtu kwanza kulipa faradhi kisha baada yake kufunga saumu za sita. Itakuwa hili limemtoa mtu katika wasiwasi, na sheria ni pana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Ghafurur Rahim. Ndugu mtazamaji, tunamomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atutakabalie saumu yetu, atutakabalie vile vile kwa kutuwezesha kufunga saumu ya sita, kwa sababu ni katika ibada za kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na kupata mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu mtazamaji, hadi kipindi kitakachofuatia, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.